Nikabeba, wakanisaidia kubeba mfuko mmoja mpaka nyumbani pale, tukaingia ndani, tukawakuta kila mtu ameinama. Wanaolia wanalia huku. Sasa huyo kwangu mdogo alivyoniona akawa analia anakuja mpaka miguuni. Mama anambia basi nyamaza, njaa inaniuma. Basi yule mama Hadija, njaa inauma. Pole sana mwanangu, mbona njaa unalia, njaa inauma, hujala Dada hajapika. Basi pole sana. Akapiga simu, Hadija, chukua kwa chakula cha kwenye hotpot mletee mtoto ale. Basi tukiwa pale pale tunaendelea kuongea, yule Hadija akaleta kile chakula, wale watu wadogo wadogo wakawa wanakula. Kweli tulivyomaliza pale wakaondoka, walivyotoka hata geti hawajafunga vizuri. Sisi kila mtu alifanya anachosema. Mimi nilipiga magoti nikimshukuru Mungu, lakini wale wadogo zetu mwingine ni kwamba alikimbilia kuwasha moto na mwingine alikimbilia kuchukua ungo, kuchambua mchele. Ikabidi kwamba pale tugawane kazi za kufanya. Yale maharage tukaona mpaka aje yaive atakuwa ni sio siku hiyo tena. Basi ikabidi upikwe tu wali hivyo hivyo bila mboga. Tulikula kama siwezi kuelezea siku, tulikula kama vile tunahama. Tukamshukuru Mungu, tukakaa. Sasa usiku tukiwa tumelala, rafiki yangu ananiuliza, hivi ilikuwa kuwaje mpaka ukajuana na wale watu mpaka wakakupa mchele wote na maharage hivi? Nikamwambia mimi hata sijui. Muulize tu Mungu mwenyewe. Mimi nimekutana nao tu kama watu wa kawaida wanavyokutana. Basi hivyo. Basi sawa, alfajiri wakaja tena kugonga. Mtumishi umekuja kufuata, twende kwenye maombi ya asubuhi. Mimi nikaamka, tukawa tunaenda kwenye maombi ya asubuhi. Sasa hapo ndo imani ikaendelea kukua, kwa sababu kila siku asubuhi tukawa tunaenda kwenye maombi. Tunarudi na jioni pia tunaenda kwenye maombi. Sasa mwisho wa siku wakawa kweli wakienda wenzetu wale walikuwa wameolewa na waume zao wana vipato. Hata nyumba walizokuwa wanaishi ni nzuri sana za gharama. Kwa hiyo akija anakupa shilingi 2000, mwingine akikupa. Kwa hiyo kuna wakati hata shilingi 1000, kuna mwingine siku moja mmoja amenipa 5000, mwingine kanipa 5000, shilingi 10,000. Sasa kila mtu anakupa kwa wakati wake. Kwa hiyo ikawa kama maisha yetu yanaenda hivyo. Ila mwisho wa siku nikasema sitaweza kutegemea kupewa kila siku. Kwa sababu hata kama siombi, naye siku si mpaka aguswe, siku asipoguswa ina maana mimi na familia yangu hatutakula. Ikabidi niwafuate wale, niwaambie ukweli kuhusu mimi na familia yangu. Nikawaelezea kwa mimi ninachokitaka mnisaidie, au ninachoomba mnisaidie niweze kupata mtaji, nifanye biashara, niwe naingiza kipato. Wakasema sawa. Hapo nikasikia nikaenda barabarani kutafuta network. Huko kwenye network nikaongea na baba, yani babangu mimi. Nikamuelezea kuhusiana na maisha halisi ninayoishi. Akanionea huruma, kwa hiyo akaniambia subiri, nikasubiri pale, akanitumia shilingi 100,000 kutoka Arusha. Kwa hiyo nilivyorudi na ile 100,000 nimeishika, njia nzima nilikuwa namshukuru Mungu, nasema hapa nishapata mtaji, tunaanza maisha yangu mapya. Na yule wale wamama pia walivyoongea na mama wengine kanisani kwao wakachanga changa, ikafika shilingi 50,000 pia wakanikabidhi. Kwa hiyo tukawa tuna 150,000 kwa ajili ya kufanyia kazi zetu hizo za biashara. Na yule mwenzangu sasa, yeye yule mtu wake ambaye alimwambia alisema atamtumia na ndugu zake, kumbe ilikuwa ni mzazi mwenzie. Walishindwa kuelewana, kwa hiyo yule mtu ikawa hatumi tena. Kwa hiyo zile nikawa nimeshamdai na hata najua kabisa tunaishi yote, hana chochote mpaka tupate ndo tunakula kwa pamoja, hata nilipa nini. Basi ikabidi nisamee, tukaanza kufanya biashara, tukapata huku ndani ndani zaidi, tukapata kuna sehemu pamechangamka, tukapata kibanda, tukafungua mgahawa. Tukawa tunauza pale kwenye mgahawa. Na mzee mmoja ndo alikuwa hapo mwenye huo mgahawa wake, sisi tukakodi, tukaanza ile biashara. Tulivyoanza, tulianza kila siku tunaenda tunafanya maombi asubuhi, tunafungua. Tukitoka jioni tunafunga kwa maombi. Tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu ni eneo ambalo watu walikuwa wanasifia kwamba pale biashara ngumu. Tena wengine wakawa wanasema kabisa kama wewe sio mshirikina hauwezi hapa ukauza, hauuzi, chuma ulete sijui nini. Sasa tukasema tunaenda na damu ya Yesu na hapa sisi tutauza. Tumefanya ile biashara kwa muda. Mwanzoni tulikuwa tunauza sana.
Lakini kuna kipindi cha katikati ikawa inafikia kwamba yani hatuuzi kama tulivyokuwa tunauza mwanzo, afu na vyakula vinakaa muda mfupi vinachacha, vinaharibika. Sio sasa si chakula kimeharibika vipi? Unanunua kwa mfano kama nyama umenunua jioni saa 1 ile jioni. Unaichemsha, unaipika inaiva. Halafu asubuhi unakuta imechacha. Kwa muda huo kweli mboga inaweza ikachacha? Tukawa tunajiuliza sana. Basi tukaamua sasa tukitoka pale vyakula tunavyotaka kwa ajili ya kesho tunavyovinani tunaondoka navyo nyumbani. Pamoja na hayo ikawa sikusema chakula ukiondoka nacho tu singe tunabakiza vyakula vingi sana, lakini ukiamka asubuhi ukiangalia vyakula vilivyobaki unakuta kimepungua. Vyakula vinaisha. Siku tukaanza kupima sasa, tumebakiza sahani ngapi? Tunapima sahani. Siku tumepima tumebakiza sahani 10. Lakini tumerudi asubuhi kwa sababu kulikuwa kuna mafundi ujenzi, unajua ni mji mpya watu wanajenga sana. Kwa hiyo sisi vyakula vyetu tulikuwa tunauza kwa mafundi wanaojenga. Tunawafuata kule sehemu wanapojenga, tunaenda kwenye site kule tunachukua oda. Na tunasambaza huko. Hata ukipata site zako 4 5 wanakupigia tu simu, imradi tu ulete on time. Muda ule wanaotaka chakula wao ndio muda huo. Kwa hiyo asubuhi tunapeleka, mchana, kuna wakati mwingine mpaka jioni. Jioni wanakuja kuchukua wenyewe. Sasa siku tumeuza, tumepika sufuria kubwa kilo 20 wali. Na ugali tumepika kilo 7. Lakini unakuja kuhesabu hela unajikuta una shilingi 30,000. Hela hii kitu ambacho yani mbona tumeuza chakula kingi? Hela mbona hamna? Yaani ile hela hata kununua mahitaji ili upike tena haitoshi na chakula kimeisha. Sasa kila mtu akaanza kuhisi mwenzake. Mimi nikaanza kuona huyu mwenzangu kwenye swala la hela huyu sasa huku tunakoelekea siko. Na yeye na kumbe na yeye anawaza hivyo hivyo kuhusu mimi. Sasa mimi ni yule mtu ambaye ili nafsi yangu iwe safi lazima niachie. Niachilie niseme kinachoniumiza ili nibaki na amani. Ndio nikamwambia bwana, kwa nini inakuwa hivi? Sisi tunatafuta maisha ili wote tuna watoto. Sasa tunavyochukuliana hela ukajipendelea ukaenda kuweka kwako, unategemea tutafanyaje biashara? Ananiambia dada, mimi najua ni wewe. Basi tukagundua kwamba kuna kitu kinachoendelea. Sasa siku mimi nilikuwa naamka mimi kwenda kule machinjioni alfajiri. Yaani tuseme ni usiku kabisa. Nilikuwa yaani kuanzia saa 8 mimi niko barabarani naenda huko. Ili saa 11 ndio nimesharudi tuweze kubandika kama ile supu jikoni. Kwa hiyo nikirudi pale wakati nikishaandaa ile supu, naanza sasa kuanza kuhangaika kuandaa vitu vingine, kukanda ngano kwa ajili ya chapati. Yule mwenzangu alikuwa hawezi kupika zile chapati. Kwa hiyo kuna vitu vingi alikuwa yeye haviwezi, kwa hiyo vikawa inanilazimu nivifanye mimi peke yangu. Sasa na yeye ile kitu kujifunza pia alikuwa hataki. Kuna wakati nilikuwa namwambia bwana, naomba ujifunze kutengeneza chapati, ujifunze kupika maandazi ili na mimi nipate wakati mwingine kupumzika. Kwa hiyo tukawa tunafanya vile kwenye maombi hatuachi, tunafanya biashara, tunaomba, tukawa tunaenda kanisani kama kawaida, tunatoa sadaka. Tulikuwa tunazingatia sana fungu la 10 hivyo. Tulikuwa na amani, yani tulivyokuja kipindi tulikuwa tuna amani sana. Siku hiyo tumeanza katika kuomba, tunafanya, tunasafisha, tunafagia fagia, tuko tunadeki huku tunafanya maombi. Ndio tukakuta kitu kama kitu kimeshonwa shona, ndio hiyo wanasema ni hirizi mle ndani. Tulivyoikuta kwenye biashara Tulivyoikuta kile kitu, yeye ndo alikuwa, yule rafiki yangu ndo alikuwa kwanza kuona, akaniita.
Ndani kwenye biashara.
Kwa kile kitu kilikuwa kinafanya hivi kama kinavuta pumzi, kinapanda juu, halafu kinashuka chini. Kinapanda juu, halafu kinashuka chini. Mimi nikachukua kile kitu nikakisogeza na kijiti, sogeza nje huku tunaomba, tunaomba, tunachukua maji tunamwagia, tunabadilisha maji kuwa damu ya Yesu, tunamwagia pale. Basi kile kitu kikaendelea. Mwisho wa siku mimi nikasema nachoma, kusanya takataka zote, nikachukua na kile kitu nikaweka kwenye zile takataka, choma moto. Basi nilifanya kama bomu.
Basi tukaendelea na maombi, tukamuita mchungaji. Ile sasa wale mama tukutana nao wakawa kama familia sasa. Tukawa kama ndugu, ni watu wangu wa karibu sana mpaka sasa. Ikawa na wanakuja sasa pale kwenye biashara tunafanya maombi, wanakuja kutusapoti. Basi kwa hiyo tunatembeleana hivyo. Ikaenda ile hali, tukaja tukakuta tena vile vitu tunaendelea, tukakuta kingine. Tukawa tunachoma. Mimi ndo nahusika kwenye kuchukua vitu na kuvichoma. Siku hiyo mwenye nyumba akaja kusema, ambaye mwenye eneo lake, kwamba mnyewe mnaniharibia kazi zangu humu. Mmeniulia watu wangu. Kwa hiyo hapa mimi siwezi kuwapangisha nyie. Ndio ilikuwa sasa ile kodi imeshaisha, tulipe nyingine. Hataki ile kodi, anasema ondokeni. Sasa sisi tukiangalia pale sehemu ya kupata kibanda kama kile, uwezekano huo hamna. Na pale kweli tulikuwa tunapata pesa, lakini kuna wakati ilikuwa inasumbua sumbua kutokana kwa idadi ya pesa tunayotakiwa kupata na tunaopata ilikuwa ni tofauti. Tulikuwa tunavumilia tu kwa sababu pale pale katika kupika chakula tunakula na watoto wetu. Kwa hata kama faida ikiwa ndogo, kwa vile watu wanakuwa wamekula kidogo inakuwa kuna vitu vimepungua. Tukaendelea kufanya vile. Siku moja mimi wakati ndo siku nimeenda huko machinjioni, niliondoka saa 6 usiku. Nikasema leo ni wahi. Nimefika kwa sababu kuna ule mtu wa kule machinjioni tulikuwa tumekubaliana kwamba yeye tulikuwa tunauza supu, tunachukua vichwa hivi vya ng'ombe. Ataniwekea vichwa viwili. Ila ni wahi, nikichelewa yeye atauza. Kwa hiyo nikawahi sana siku hiyo. Nikapata vile vichwa viwili. Nimefika pale kwenye biashara kwa mapema, nafungua mlango nikakuta mtu ambaye ana kucha ndefu, yani mwenye asikapa kupaka unga, yani ndio wenyewe anasema kama msukule. Yani ndio ameinamia chungu kile chenye chakula anakula. Mimi pale nikasema Mungu wangu, nikaanza kuomba. Kwanza niliogopa, nimetoka nje nikaanza kuomba, nimekuja kuchungulia tena mara ya pili sijafanyaje, sijamuona. Yaani siku hiyo sikufungua pale, nikaenda kumuita mwenzangu, tukaenda kuwaita na wale watumishi wengine, tukaja mpaka pale tukaanza maombi. Tukaanza maombi, tukamaliza, tukamwaga kile chakula, tukabidi tukimwage kile kilichokuwa kinaliwa. Lakini mchungaji akasema endeleeni kupika. Hamwezi kuacha kwa kumuogopa eti kitu hicho. Basi tukaendelea, tukafanya biashara. Baadaye mimi nikaanza kuumwa. Kaanza kuumwa. Sasa mimi ndo nilikuwa dereva wa kila kitu. Supu nikachukue mimi, chapati nipike mimi, vile vitu. Mara nyingi hata chakula nilikuwa napika mimi. Kwa hiyo katika kuumwa kwangu kukatengeneza mazingira magumu. Nikawa siwezi tena kwenda kwenye biashara. Wale wadogo zangu, mdogo wake na kwangu na yeye, ikabidi wale wote waende. Mimi nibaki na watoto. Hata hivyo nibaki na watoto siwezi kuwahudumia kwa vile nilikuwa naumwa. Kuna wakati na walazimu mmoja aje kwa ajili ya kunisaidia mimi ninavyoumwa. Nenda hospitali kwa ajili ya matibabu, yani uliibuka uvimbe hapa tumboni, kama unaona sasa hivi imepungua, lakini palikuwa mpaka huku. Upande huu si unaona tofauti na hapa chini, hapa amevimba zaidi. Kwa palikuwa pametuna juu tu, palivimba mpaka huku. Kwa hiyo nikawa natapika damu na kuharisha damu na maumivu makali ya tumbo. Kwa hiyo nikaumwa, nimeenda hospitali wakasema uvimbe ule nitakuwa nifanyie operation. Sijui yana magharama mengi. Ikabidi nianze kuomba msaada nyumbani kwa vile wazazi wangu wote walikuwepo. Kwa hiyo baba yangu na mama yangu wakawa wanatuma pesa, mimi naenda hospitali, napewa dawa, natumia, tunaendelea na maombi hivyo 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 hivyo. Bado ile hali ikawa ngumu na wale biashara wakashindwa. Kutoka sasa sijajua kwa sababu ya uzoefu, sikujua ni kwa sababu gani. Kwa hiyo sasa mimi nikaendelea, wakawa wako nyumbani sasa. Tukatumia akiba yote kwa vile sasa hamna hela inayoingia ni kutoka tu. Tukaishiwa tena. Na mimi nikaa naumwa. Basi siku hiyo akaja mchungaji, tukafanya maombi tena pale. Nikaenda kanisani kule ambako tulikuwa tunakaa mwanzo. Nikaenda pale kwa ajili ya maombi, nikaa nimeombewa. Basi baada hapo nikaendelea vizuri.
Ile hali ya kuharisha na kutapika damu ikapungua kidogo kidogo mpaka ikaacha kabisa, lakini tumbo langu ndo likabaki kama unavyoona hivi. Baada ya siku tatu baada ya mimi kuanza kupona, yule mzee nikapata taarifa amefariki.
Huyo mchungaji.
Yule mzee mwenye ambaye ile eneo alotupangisha.
Yule mwenye eneo.
Na nilipata taarifa katika mazingira ya kulaumiwa na watoto wake kwamba mimi ndo mchawi ambaye nimemroga baba yao mpaka baba yao amefariki. Kwa hiyo mimi ndo wakanishutumu mimi kwamba nilomroga baba yao ndo mpaka baba yao amefariki. Sasa mimi sijui vitu vya uchawi, mimi nimeokoka, naendaga tu kanisani. Kwani baba yenu alikuwa anaumwa nini? Wakasema kwamba alikuwa anaharisha damu na kutapika damu. Yaani vile nilivyokuwa naumwa mimi, na yeye ndo alikuwa anaumwa hivyo hivyo. Basi kweli mimi nilienda kwenye msiba, lakini kule kwenye msiba watu wengi sana walikuwa wananiangalia ili kunyoshwa nyoshwa vidole. Wengine wakashindwa kuvumilia, wakaja kuniambia, wewe umeenda huko kwenu, umeenda kumuua mzee wa watu, ni mchawi gwiji, yani wewe ni mchawi mkubwa sana. Huyu mzee gwiji hapa mtaani ndio mchawi mkubwa kuliko wote, jiandae vita na wachawi wa hapa. Nikamwambia mimi sijaenda kumroga mtu wala sijui, ila mimi naendaga kanisani kwenye maombi. Mimi nilikuwa naumwa, wewe ndio ulikuwa unaumwa, ulipaswa wewe ndio ufe. Kwa vile wewe ndio ulikuwa unaumwa, ulipaswa wewe ndio ufe. Sasa baada ya kufa wewe amekufa mwenyewe, na maana lile skadi eti alokutumia limemrudia. Limemrudia. Basi mimi nikasiamini, naona kwamba ni mipango tu ya Mungu mwenyewe. Haiwezekani skadi eti sijui wenyewe wanasema ulimtumia ni mtu alitumia ili mrudie ndo mpaka afe. Yaani wewe siamini kabisa vitu kama hivyo. Basi tu tukaendelea kukaa huku, hatuna kazi. Sasa kazi yetu ni kwenda kanisani tu kuomba na kurudi, na hali ikawa ni ngumu. Tukaanza kutengeneza visambusa sambusa hapa hapo nyumbani hapo hapo, vitafunio tafunio, tunaendelea. Hapo nikaanza kufuatwa na wasanii, waigizaji ambao tulikuwa tunafanya nao mazoezi, tunajifunza huko. Ndio nilipoanza kuanza kuigiza, kushuti baadhi ya movie. Basi pia nikaanza kufuatwa na marafiki zangu ambao tulikuwa tunaimba nao nyimbo zile za kipindi kile ambao tulisharekodi, tuendaga studio kurekodi nyimbo kipindi hicho. Kwamba hizi nyimbo bwana tuzitoe sasa hivi ndio wakati wake. Sasa mimi ndo nimeshaokoka. Mtu anakuambia ukatoe nyimbo za kidunia wakati wewe tayari umeshaokoka. Nikamwambia mimi siwezi. Basi tuuzie hizi nyimbo kwa tunafanyaje? Hizi idea zako zote tuuzie sisi. Nikamwambia kama ni issue ya kuwauzia ni makubaliano. Wakiondoka wameondoka, warudi tena. Basi nikaenda kwenye, nikaa naigiza, nimeigiza sana. Unaenda unaahidiwa, bwana ukishamaliza kazi hii tunakupa kiasi fulani cha pesa. Unaacha familia. Unasema ngoja nikapambane huko, nikirudi nikipata hicho kiasi cha pesa maana familia yangu itaishi vizuri. Unaenda kazi unafanya, mwisho wa siku hela tutawatumia. Unafika hela itumwi, movie unaiona kwenye TV, unaishia kuonekana tu kwenye TV bila mafanikio yoyote. Ikaenda hivyo. Sasa yule mwenzangu yale maisha akashindwa, na yeye ukizingatia alikuwa sio mtu wa kujituma sana. Yaani yeye sio mtu, yani asili yake sijajua ni katika sijui malezi, yani ameshazoea, hajazoea ile mikiki mikiki sana. Mimi nilimwambia tukipata huko kuna Wakuria huko wanalima lima mboga. Kuna wakati tunapewa kazi ya kwenda kulima lima kulima pale tunapata hela. Ukienda pale akirudi akichoka, hoi ai mimi ikifika nauli naondoka kwetu. Mimi naenda nyumbani kwa kweli. Kwa mafundi wanapojenga mimi nilikuwa naenda pale, jamani mafundi si mnatumia maji hapa, naombeni tenda mimi niwachotee maji nipate hela. Basi haina shida, unakuta fundi wakianza kujenga, wakijenga nyumba wanakuita. Kwa hiyo zile tenda zikawa hazipungui, tunapata hela. Hapo mimi nakusanya mtaji ili nikafungue biashara sehemu nyingine kwa sababu nimeshapona. Ikaenda hivyo, yule mwenzangu akaona ameshindwa kweli, alichukua yeye mdogo wake, akachukua na watoto wake wale wote wakaondoka. Kwanza aliuza kila kitu chake. Aliuza kila kitu chake akaondoka kwa kushindwa. Mimi nikaendelea kubaki. Nikakaa pale mpaka nilipoona kwamba kule ni mbali sana kwenye swala zima la usafiri, watoto kwenda shule, wanatakiwa pande gari hapa aende shuleni yule mkubwa.
Kwa hiyo nikabidi nitafute sehemu ya karibu karibu na stendi ambapo inakuwa ni rahisi kwa mtoto wangu kupanda gari. Niliendelea na biashara huko, nikaamua kutoka kwenda mjini kwenda kuapply kwenye makampuni, nikapata kazi. Nilivyopata kazi sasa ndo kweli hali fulani ikapungua ile ya shida shida, masuala ya chakula, sijui kodi, hata watoto wangu wote, hata huyu mdogo alikuwa asomi, ikabidi aanze shule, hela ikaanza kupatikana na maisha yetu yakawa kidogo mazuri. Tulikuwa tunalala chini, tukapata kitanda na baadhi ya vitu kama ulivyoona. Kwa tulikuwa tunaenda kanisani siku za ibada, tupata nafasi Jumatano na Ijumaa, lakini Jumapili ilikuwa ni lazima. Maisha yakaenda hivyo mpaka siku moja nikakutana na mtu mwanaume, ambapo yule mwanaume aliahidi kunioa. Tukakubaliana masuala ya ndoa, taratibu zikawa zianze tena. Tutoa taarifa nyumbani kuhusiana na mtu huyo, naye akafunga safari akaenda mpaka nyumbani kwetu. Kule nyumbani akapewa taratibu za kule na wazazi wangu, akazianza baadhi ya taratibu za ndoa. Na kwa sababu alikuwa ni Muislamu, nikamwambia cha kwanza lazima ukubali kurudi kuwa Mkristo kama mimi, uokoke. Nikampeleka kanisani kwa mchungaji. Pale mchungaji kweli tukawa tunaomba. Sasa siku moja mchungaji akanambia, mimi ni kila nikiombea ndoa yako, yani ulimwengu wa roho na kuona uko peke yako tu, unaimba na kusali peke yako, mbona mwenzako simuoni? Sasa au akasema au huyu anaokoka, anabadili dini, anaokoka kwa ajili tu ya ndoa, baada ya hapo atarudi kwenye dini yake, mbona kwa nini nisimuone? Sasa mimi kutokana na mimi nilikuwa nimeshalipenda lile jambo la kuolewa, nimeshafurahia. Kwanza mimi nafanya kazi na yule mwanaume alikuwa ni mfanyakazi serikalini, ana uwezo. Basi mimi nikaa naona kama mchungaji pale sasa kama kuna vitu vya kunichanganya. Nikamwambia mchungaji tuendelee tu kuomba. Aya, kapeleka mahali. Mchungaji anashiriki na yeye ndo anashirikiana naye kwa sababu yeye alikuwa Muislamu, ndugu zake wamekataa kumsapoti. Kwa hiyo ikabidi asapotiwe na ndugu wa kiroho kanisani. Ikawa na yeye anasali na mambo mengine yanaendelea. Mchungaji akaniambia tena, yani naona kwamba huyu mtu kila nikiomba kuhusu nyie na kuona wewe tu, mwenzako simuoni. Basi na mimi tena nikasema ngoja tuingie kwenye maombi ya kufunga tu. Kwa nini mchungaji eti anione mimi mwenzangu asimuone wakati tuna mawasiliano mazuri tu? Na maandalizi yameshaanza na mambo yamebaki kidogo. Tukaendelea kuomba, tukafunga. Kweli na mimi siku hiyo katika kuomba nimeomba siku hiyo katika ndoto nimeota niko mimi tu, mwenzangu yupo lakini simuoni usoni, yani naona tu kivuli. Nimeamka pale nasema mchungaji akiomba amuoni huyu, kwa nini mimi namuona kivuli? Nikaenda kumwambia mwenyewe, akasema, akaniambia bwana, saa ingine ni ndoto tu hizo, usiziamini sana. Mimi na hapa siwezi kukudanganya, labda litokee jambo tofauti na la Mungu, lakini mimi nitaoana na wewe, tutaishi pamoja, wala hakuna tatizo lolote. Mpaka hatua hii tuliofikia bado tu hauniamini. Kaambia sasa kama kuna vitu vya Mungu ndio tunaviamini zaidi, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Kama Mungu ukiomba Mungu akakuonyesha kitu kama hicho, lazima ukitilie mashaka, tuombe kwa ajili yako, inaonekana wewe kuna kitu ambacho hakiko sawa. Siku hiyo tulitembelea kwenye kanisa moja, tulialikwa. Tulivyoalikwa tulikuwa mimi pamoja na watumishi wengine kanisani, pamoja na yeye kwa vile alishakuwa ni miongoni mwa watumishi pale kanisani. Tulikuwa tunaonana siku ya ibada. Tukiwa kule mtumishi wa kule akasemaje? Mbona kuna roho ya ajali na kufuatilia wewe? Tumuombeeni huyu mtu, roho ya ajali inafanyaje? Inamfuatilia. Kweli tulianza kuomba pale, tukavunja ile roho ya ajali, tukaomba sana. Basi tukaondoka. Baada ilivyoisha tukaondoka. Sasa harusi ikapangwa, ikawa ni tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka jana. Ndio harusi yetu ilipangwa hivyo.
Hiyo ikiwa ni siku ambayo ilikuwa ni birthday ya mtoto wangu. Kwa hiyo tulikuwa ibidi tufanye vyote viwili kuepuka zile gharama. Na pia ilikuwa hiyo surprise kwa sababu huyu mdogo sikuwahi kumfanyia birthday. Huyu mkubwa kuna kipindi nilikuwa na hela birthday nyingi ameshawahi kufanyiwa. Kwa yule akasema tufanye surprise na huyu akate keki yake ya nini? Ya birthday. Kwa hiyo tukawa tuna maandalizi tarehe 18 mwezi wa 8, yani ilikuwa ile mwaka jana ndio ingekuwa siku yetu ya harusi. Basi alienda Dodoma kikazi huku maandalizi yakiwa yanaendelea. Tuko tunamshukuru Mungu, tunaendelea kufanya maombi na maandalizi yanaendelea. Yeye alikuwa yuko serikalini huko. Kwa hiyo alienda huko kikazi, akarudi, akaniambia nikienda safari hii nikirudi ndo harusi yetu. Sawa. Sasa safari hiyo alivyoenda, akakaa, ilikuwa saa aliondoka saa ya asubuhi. Kila siku ikifika jioni lazima apige simu. Kila siku, kwa sababu tulikuwa tuishi wote, kila mtu anaishi kwake. Tulipanga hata baada ya harusi ndio tutakuwa tunaishi wote. Imefika jioni apigi, nikasema ni kwa sababu ya safari, ngoja nimpigie mimi, si apatikane. Kesho yake hivyo hivyo nikipiga simu haipatikani. Siku ya tatu, siku hiyo ilikuwa ni mwezi wa 7 hiyo. Nampigia simu haipatikani. Siku nikapigiwa simu kuna namba ngeni, ndio mdada ananiambia kwamba yuko katika hospitali hapa, kuna mgonjwa ambaye alikuwa ameletwa akiwa na hali mbaya. Kwa baada ya kuzinduka ametaja namba zile pale, ndio namba zangu, kwamba nimepigiwa mgonjwa yuko hivi na hivi, akanielezea muonekano jinsi alivyo. Nikajua moja kwa moja ndio yule yule. Mbio mpaka hospitali. Fika hospitali pale nakuta wale askari wale polisi wako wengi, na yeye alikuwa ni polisi. Kwa hiyo wakawa wengi sana. Kwa hiyo nikazuiliwa kuingia. Basi nikakaa pale nje, nikapiga tena ile namba ngeni, bwana mimi niko hapa nje. Ndio baadaye akaja askari mmoja akanitaja jina, wewe ndo fulani, ndio wewe ndo mimi. Basi nikaingia ndani nikamkuta mgonjwa wangu, yani yule mtu akiwa na hali mbaya sana. Alipata ajali na aliumia kichwani, kichwa kilipasuka kichwani.